Yaani wewe
Nini?
uko moto.
Hivi mimi naweza nikazidi moto wako Safia?
Yaani mume wangu wewe, moto wako wa kuotea mbali, yaani hadi raha yani.
Lakini wewe uko moto zaidi. Na huwa nawaza, kwani kungwi wako ni nani? Ni nani aliyokufundisha yote haya?
Usijali kuhusu hilo mume wangu. Mimi ni wako na nipo kwa ajili yako.
Safia, unajua na enjoy sana. Unajua siku zote nilikuwa nawazaga nitampata lini mpenzi kama wewe na akanipa raha kama hizi. Hakika na enjoy.
Ni kweli una enjoy mume wangu au ndo
Yaani haki ya Mungu vile. Na enjoy sana.
kweli?
Na enjoy sana.
Basi nashukuru. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Asante.
Safia.
Haya mume wangu. Mimi ni wako. Usiwaze.
Hata mimi ni wako pia.
Nini? Niache bwana, ngoja niende jikoni.
Mume wangu, una shida gani? Mbona upo haraka haraka hivyo, yani hata hatujaagana, hujaniaga. Unakimbia kimbia utafikiri tumegombana. Upo sawa, una shida gani?
Kwani hujui? Kila siku tunaongea swala hilo moja.
Jamani mume wangu, ina maana hujaridhika. Mbona mimi najitahidi sana nakupa unavyotaka.
Kwani kuna kipya gani kwa kila siku yale yale tu?
Ina maana hujaridhika mume wangu.
Kwa kipi sasa?
Yaani vile vyote nilivyokufanyia hujaridhika tu.
Mimi naondoka zangu, hamna kigeni bwana.
Basi kama hujaridhika twende turudi ndani.
Hapana. Acha tuondoke zangu. So kila siku tunazungumza swala hilo hilo tu moja. Hamna jipya. Kitu tunachokiongea kila siku ndio kile kile. Sio chochote hapa cha ajabu wewe. Fresh, mimi naondoka zangu baadaye.
Basi naomba hela ya kula unaondokaje?
Sina hela bwana, achana mimi.
Si hawa wanaume hawa. Sijui ni wapi. Yaani nimpaje mimi aridhike? Ah.
Wanakuaje mwanangu?
Sawa goya huko.
Vipi mwanangu?
Sawa fresh.
Fresh tu kama kawaida tu.
Kaka naona ya kijiweni.
Kijua nisojua mida hii.
Nipe habari.
Ah, fresh.
Fresh niambie.
Da, sema nini mwanangu?
Mm.
Da, ndugu yangu siku hizi yani sijaelewa kabisa. Yani umebadilika kabisa siku hizi yani. Kwanza umekonda siku hizi afu hauko sawa, ukitembea ni kichwani kama una mawazo. Shida nini kwani ndugu yangu?
Bwana nipo fresh tu mwanangu.
Hebu kapime basi mwanangu.
Halo, yani mwanangu nikikuangalia tu yani hapa nilipo naona kabisa kwamba hauko sawa. Yani huko sawa kabisa ndugu yangu. Uso tupu tu unaonesha kwamba huko sawa.
Hamna shida mwanangu. Ila msijali. Yesu naenda kijiweni.
Au sio?
Basi poa.
Ni hamna mbaya.
Basi poa.
Fresh.
Poa.
Sizinguo sisi ndo naingia hivi. Mwanamke alomoa yule jamani anamnyonya yule rafiki yangu yule.
Poa basi mida babu.
Mwanamke alomoa yule ndugu yangu. Atakuwa anamnyonya. Angalia mbona mke wake hivi.
Unasikia?
Yeye mwangalie vile ndugu yangu.
Muda mwingine pia mawazo, umeelewa?
Ndio mwanamke, mwangalie upepo ukija unampuliza yule ndugu yangu. Ndugu yetu ameisha kabisa.
Kwa hiyo mke wangu, ila usije ukachelewa huko na kwenda kisimani.
Hamna, sichelewi.
Najua kisimani mna vikundi vyenu, mnaanza kukaa vikao, alafu ukajechelewa urudi nyumbani. Inakuwa ipendezi. Mimi naenda chap, alafu nawahi kurudi.
Hamna bwana. Sio sawa. Narudi sasa hivi kwa ajili yako. Tena nahisi nikipita pale utaniona. Yaani ukiniona tu kwa mbali tu tangulia. Yaani sichelewi. Sasa nipe dakika kama dakika 5 tu. Ila na wewe unakwenda usichelewe.
Kweli. Mimi nakwenda sichelewi. Yaani nakwenda nakaa kwa muda mchache sana, alafu narudi nyumbani. Mwenyewe unajua kwa sababu nina kitu nataka tufanye.
Haya bana, mimi naenda.
Kitu kigeni kidogo. Wewe basi fanya hivi.
Bye sasa hivi.
Salama. Haya, bye.
Bye.
Bye. Bye.
Ah, shoga yangu, hebu kwanza subiri. Na shida na wewe rafiki yangu. Hivi yale mapenzi nayoona pale ni mapenzi tu au nini? Nipe siri ndugu yangu. Sio kwa mabayo na mme wako, ila mimi shoga yako unaweza ukaniambia ukanisaidia na mimi.
Siri tokeo wapi? Siri ni upendo tu. Yeye mume wangu ananipenda na mimi nampenda mume wangu.
Upendo tu hapo. Sio kweli. Kwa mahaba yale mwanaume hataki kukuachia.
Amna, ni upendo tu.
Yaani mume wako pale naona kama anatamani hadi akusindikize kisimani yani.
Upendo tu. Mimi nampenda na yeye ananipenda.
Hebu niambie ukweli Safia. Kama kuna chochote niambie tu.
Amna bwana, amna.
Ah, hivi vitu upendo tu. Sio kweli bwana, niambie siri yako.
Labda cha zaidi ni ujuzi tu wa ndani, mautundu, si unajua? Wanawake sie na mambo yetu. Mtoto wa kike,
Ah, mume anakupenda, yani anavyokuangalia kwanza, yani anahisi kama ukienda huko sijui utafanya nini.
Tena ngoja tu niwahi. Maana akaniambia niwahi kurudi nisichelewe, si unajua?
Haya bwana, nashukuru.
Faki leo naona umemkumbuka Faki. Salamu alaykum. Salama. Bala chake chake hapo. Salama, umeona shughuli ile? Nimekwambia mimi Makame aliniambia nchote mchanga huko ni utume kule. Umeona shughuli hiyo? Wale watoto hawezi wakatoka. Sio kila mwaka waje huko kwamba shikwa wao. Mapinduzi kazi kapu yabakia Zanzibar mwaka huu. Lazima tutambue vizuri na sitaweza boli. Hii. Kwa mfano umeona kumbe hapo eh? Aha, mimi kuna ngine kidogo kafika ngoja nizungumze naye. Ah, inshallah. Ah, bwana wewe, asalamu alaykum.
Safi tushikamoo mzee.
Marhaba, karibu. Haya, mbona unakuja bila taarifa yote hapa?
Ah, hiyo dharura mzee wangu kwa kweli.
Mhm.
Dharura kweli.
Sasa ula gani?
Nadhani wewe unafahamu. Kwa hiyo ndo nakutafuta hapa mpaka umeenda kumtafuta yule mwenzangu kule.
Asa wala hukuongopa.
Sasa mpaka nakuja kwako maji yafika shingoni. Lakini ukweli baada ya ndoa mimi sifurahii kabisa.
Akupiga mangumi?
Bora ingekuwa ngumi mzee wangu ningevumilia.
Toba, astaghfirullah.
Lakini mpaka nakwambia sifurahii, ujue ushajua, wewe mtu mzima ushajua. Amani hamna, mahaba hamna ndani.
Mahaba kama bendi. Jishughulisha na hili, ajishughulisha na lile. Kupikia ugali.
Anapika.
Hakufuli nguo.
Anafua.
Haya maji ya kuoga hakutengei.
Anatenga.
Kwani shida kubwa iko wapi sasa?
Yaani mzee wangu, wewe ushaelewa. Yaani kiukweli raha ya ndoa mimi kwangu hamna. Mpaka nakuja hapa uje kwa tatizo. Kwa mimi ninachoomba umrudishe kwao basi.
Sasa hizo habari sasa sio. Wewe kosa kidogo tu mrudishe nyumbani, kosa kidogo mrejeshe nyumbani.
Ndio hivyo.
Wakati huyo wantuma mimi nielekee kwa kule nikatoe mahali. Hamkuchunguzana mkafahamiana vizuri. Hai sasa hivi.
Nimemchunguza na nimemfahamu ndani sasa. Yaani baada ya ndoa ndani huko ndio mambo shakalabaga.
Sasa kama wewe amzee onyesha mahaba wategea afanyeje au wewe onyesha mahaba yategea itakuwaje hapo?
Tufanye ndo anategea.
Basi hakuna tatizo sasa. Hebu niache mimi hilo swala. Ngoja bibi yako atakaporejea nitakuja nyumbani kwako. Wala usiwe na wasiwasi.
Oh. Mimi naondoka zangu. Lakini ulifanyie mpango ile.
Huyu bwana wewe usiwe na wasiwasi, nenda nitafanya jambo hili.
Sawa.
Haya, mtoto wa kiume wewe, vumilia.
Mimi ndo sawa navumilia. Ndio hivyo naenda sasa. Basi sawa.
Ugomvi si mzuri.
Poa babu.
Haya bwana, wakati wa uchumba vidole mwafurahi. Matatizo mwashindwa kuvumilia.
Unakuta na chill zangu nyumbani yani najisikia furaha yani. Shemeji yenu mambo yake yani anaonipetia petia yani.
Kwa wanangu inakuwaje?
Ah, kama kawa.
Oa inakuwaje?
Fresh.
Oa inakuwaje? Oa sema nini wanangu?
Ile ile.
Oa mimi muda kukaa hapo umeisha. Mimi muda kukaa hapo umeisha.
Mambo vipi mwanangu?
Oa mwanangu, yani hapa nimekaa lakini naona kimoyo kinafanya pa.
Unaitwa.
Mimi nawahi na mwai mke wangu nimemisi wanangu.
Poa mwanangu.
Kuna muda fulani hivi nikikaa nyumbani nasikia burudani kuliko nikikaa na wauni.
Ila mwanangu nini?
Eh?
Umetutenga kichizi yani.
Hamna wanangu.
Poa.
Unajua nini?
Poa.
Bora ukosee mtu akuruka naye mara moja ila usikosee mke wa kuoa.
Sawa.
Nakupa hiyo.
Sawa.
Hiyo mwanangu respect hiyo.
Umeona?
Hiyo mwanangu respect.
Poa.
Hapo umeua. Sema baridi mwanangu.
Hamna noma wanangu.
Poa poa.
Mishale.
Poa.
Poa wanangu.
Oya sema kama kuna jambo mtanitonya. Haina noma hapo.
Ah, fresh. Poa poa. Sasa.
Hamna. Mida mida simpo.
Tupo, kwani unaondoka?
Mimi nageuka.
Ah, sema baridi. Sema kama vile tumekufukuza ni mwanetu.
Na mambo yangu. Hamna, mida mida nitarudi. Unajua tena
Baridi baridi wewe.
Wewe. Njoo ndani huku.
Mimi sijala.
Njoo kitu gani? Njoo ndani faster. Ukiitwa faster basi. Njoo kitu gani?
Mimi njaa inaniuma ujue. Mimi sijakula bana.
Chapu nimekwambia.
Nakwambia nakuja.
Sheikh Meza. Bwana Sheikh Meza.
Nani?
Ah, jirani mimi jirani.
Bwana Msukuma.
Eh bwana.
Karibu karibu karibu.
Asante asante asante. Na habari za hapa bwana?
Salama salama.
Habari za siku mbili tatu.
Bwana salama.
Eh bwana. Bwana jirani.
Eh, ndio.
Mimi bwana nimekuja.
Naam.
Kuna jambo nataka tuzungumze. Kati ya wajukuu zako wawili bwana Pidi na hawa wajukuu zako wawili hao.
Na bwana Mulinda. Ndio.
Siwaelewi.
Uelewi vipi?
Hawa wajukuu zako hawa vijana wenzangu hao. Mmoja bwana Pidi yule. Yaani ukikutana naye ni furaha kweli kweli, yani unasema sasa kijana mwenzetu akapata mke. Maana ukiona mwanaume anamsifia mwanamke kapata bwana.
Kuna hilo nalolipata.
Huyu mwingine sasa bwana Mlinda.
Mulinda.
Bwana huyo bwana jaribu kukaa naye. Kuna shida.
Shida gani tena?
Kila ukikutana naye mawazo mengi bwana. Bwana Mlinda bwana.
Kama shida hiyo alikuja leo hapa tumezungumza, ni kweli swala hili haliwezi kuzungumzika hivi. Kwa sababu ngoja nikawasikilize siku mbili hizi nikapate kufahamu kile kinachomsibu basi.
Bwana. Bwana jitahidi, jitahidi. Sasa bwana jirani.
Sawa.
Leo bwana Mayele.
Mayele.
Sisi ni hapa tu.
Hapa tuna ndege.
Ndege wapi bwana?
Mapinduzi Cup kombe baki Zanzibar pale pale.
Twawangoja da bwana nyinyi.
Tutatufanya nini?
Kazi Mapinduzi Cup nyinyi mmefungwa.
Tumeamka.
Sisi hatuja.
Bwana weye, hebu siku mbili niletee kalanga.
Bwana. Unataka karanga?
Taka kalanga bwana.
Tayari wewe mzee umezeeka, unataka karanga?
Nataka nikiangalia kwenye mchunga wangu kidogo poze makali.
Maana unataka kiki?
Siki.
Wazipata bwana, wazipata.
Karibu.
Haya, nashukuru bwana.
Basi hata nitakupa taarifa itakavyokuwa bwana.
Jitahidi bwana.
Inshallah.
Naingia hofu bwana.
Sawa sawa.
Haya bwana jirani.
Haina shida bwana.
Haya.
Samahani.
Bila samani.
Naona umetoka kuchota maji hapo.
Ndio natoka kuchota maji.
Jamaa yupo.
Yupo.
Sasa.
Kwani vipi?
Kawaida tu.
Yupo nyumbani, nimemwacha.
Kuna jambo lakini.
Kwani vipi? Mbona hivyo?
Poa mwanetu, vipi?
Shwari, mwaje?
Fresh kama kawaida.
Fresh.
Shem vipi?
Safi, vipi?
Poa, mbona upo hapa?
Kanisimamisha shemeji hapa.
Poa, vipi bro?
Safi wewe.
Safi.
Fresh.
Mbona muda mrefu mpo hapa?
Namjulia hali.
Njiani hapa nini na mke wa mtu inakuwa sasa fresh, alafu tunajua na mazingira machafu. Kama hivyo shemeji kaja hapa, wewe umesimama na mke wa mtu kama hivi njiani, nafikiri shemeji atafikiriaje ndugu yangu?
Hapa hamna ubaya wote.
Mbona jirani Safi wewe.
Bani salama jamaa.
Kama hivyo afi yangu shem kaja afu na umesimama na mke wa mtu njiani, nafikiri shem atafikiriaje hapo? Sema nini?
Kwani kuna baya hapa?
Ah, wewe malizana nao tu mwenyewe. Oa mwanangu, fresh bwana.
Huyu mwanamke na mwanamke huyu.
Fresh.
Sema fresh mwanangu.
Tafikia hata nini kwako wewe?
Shoga yangu vipi?
Tuondoke mwanangu, tuguse mwanangu.
Safi tu.
Poa, basi baadaye.
Hey. Sasa niambie ulichotaka kuniambia.
Utakustua?